Naam, habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya wewe kuweza kufahamu kwa kina moja ya mambo ambayo yamekuwa gumzo katika juma husika. Na kwa majuma takriban mawili sasa, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa kwa upana wake na kwa ukubwa ni swala zima la kupelekwa nje ya nchi ama ughaibuni kwa makontena yale yenye mchanga wa madini, unazungumzia dhahabu. Rais Dr. Magufuli alifika bandarini kwa mara ya kwanza na akazuia zoezi hilo baada ya kukuta makontena 20, lakini baadaye pia kamati ya bunge ikaenda na kukutana, wakati huo tayari makontena yalishaongezeka na kufikia 262 hivi. Serikali ikasema sasa yatosha na hakuna tena mchanga ambao utakaopelekwa nje ya nchi. Hilo ndilo ambalo tutakaoliangazia leo kwa jicho la kitaalamu zaidi, kwamba je, kuna umuhimu wa kuendelea kupeleka huo mchanga nje ya nchi, na kama ukibaki hapa nini kifanyike? Kubwa linalozungumzwa ni kuwa na viwanda vyenye uwezo wa kuweza kuchakata na hatimaye kuweza kuchenjua kama wenyewe wanavyosema kwamba upate hayo madini kulingana na namna ambavyo yanapatikana. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika, lakini pamoja nami hapa tunaye mhandisi Asa Mwaipopo. Huyu ni meneja mkuu wa mahusiano wa serikali kutoka kampuni ya ACACIA. Karibu sana.
Asante Nurdin.
Naam, karibu sana. Lakini pia tunaye mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya jiolojia. Unapozungumzia hayo ni mambo mazima ya miamba na hayo mambo yote ya madini yanayafahamu vizuri kabisa. Tunaye Daktari Elisante Mshiu. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanzie kwako kwanza daktari. Tunapozungumzia haya madini hasa dhahabu, kila mtu anaweza akawa anapokea kwa namna yake, na kuna watu ambao wanaamini dhahabu ni dhahabu tu. Hebu tuelezee kwanza hizi dhahabu zipoje kwa utofauti wake?
Ya kijiolojia ni kweli dhahabu ni dhahabu ukiwa unaitumia, lakini kijiolojia kuanzia wakati unaitafuta, dhahabu haipatikani sehemu yoyote ovyo ovyo, inapatikana kwenye ukanda wa miamba. Kwa hapa Tanzania kuna miamba inaitwa Greenstone Belt. Na hii miamba sio kwamba iko Tanzania peke yake, iko sehemu mbalimbali duniani. Afrika Kusini, Canada, Australia wanayo miamba ya namna hii. Na dhahabu yetu iko kwenye ukanda wa Greenstone Belt. Hapa Tanzania hizo kanda zimegawanywa kama sita. Ukijumlisha kwenye Lake Victoria Greenstone Belt utakuta ziko 8, mbili zikiwa Kenya. Sisi tunazo sita. Moja ambayo inatoa dhahabu nyingi ni Sukumaland Greenstone Belt, ambayo ndio kuna Bulyanhulu, kuna Geita, nadhani na Buzwagi. Yeah. Sasa dhahabu mara nyingi kwenye huu ukanda wa miamba huu zipo katika aina mbili. Kuna dhahabu ambayo inaambatana na madini ya silicate ambayo katika ile lugha ya kiuchenjuaji inaitwa free milling gold. Kuna dhahabu ya aina ya pili ambayo yenyewe inaitwa ni dhahabu ambayo inaambatana na madini yanaitwa sulfide. Sulfide. Hii dhahabu ya namna hii kwa lugha ya uchenjuaji, nadhani mtaalamu yuko hapa vile vile, inaitwa refractory gold. Refractory gold. Hasa mara nyingi wakati wa exploration na nini, hata wakati wa kuanza kufanya mining au kabla ya kufanya mining, tayari unaweza ukakuta kwenye mgodi mmoja ambao umevumbua, yaani hiyo deposit moja inaweza ikawa na aina zote mbili. Inaweza ikawa na aina zote mbili. Sasa inategemeana ni aina ipi ni nyingi zaidi kuliko mwenzake. Sasa katika hizo aina mbili, dhahabu ambayo inaambatana na madini yanaitwa silicate, ambayo tunaita free milling gold. Hata jina lake lenyewe kuna ufree huko ndani. Ina maana yenyewe ni rahisi kuichomoa, kuitenganisha na yale madini mengine ukaichukua. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia kemikali inaitwa cyanide, baadaye wanaichomoa kule kwa kutumia mkaa, carbon ambayo imetengenezwa very specialized kwa ajili ya kuichomoa hiyo dhahabu. Nadhani mtaalamu utaweza kunisaidia vile vile. Aina ya pili sasa ambayo ni refractory gold. Hii ni ndio ile ambayo ni dhahabu lakini imeambatana na madini ya sulfide. Sasa hii inahitaji sio free kama ile ya kwanza. Hii inahitaji mchakato wa ziada kabla ya kwenda kuitoa. Na hapa ndo inapoingia utaalamu au kwa sasa hivi unaweza kusema teknolojia. Teknolojia. Lazima kwanza uhakikishe umeitenganisha na yale madini ya sulfide. Kwa nini? Kwa sababu ukitumia tu cyanide kama ulivyotumia mwanzoni, sulfides nazo zina react haraka na cyanide. Kwa hiyo ile cyanide badala ya kuichukua dhahabu unaikuta imeambatana na nini? Na sulfides. Sawa, eh? Hicho ndo kikwazo. Kwa hiyo kikubwa inabidi uwe na step za ziada mwanzoni kabisa kuhakikisha kwanza umeitenganisha na hivi vikwazo, afu ndo uende sasa uka apply approach nyingine ambayo unaweza ukaichomoa kule. Sasa tayari hapo umeongeza mlolongo mkubwa kuliko ile aina ya kwanza.
Ya kwanza.
Ehe. Na hapo ndo mahali gharama zinaanza kuingia sasa. Sasa kwenye kutoa, kama nilivyotoa hiyo introduction, kwenye kuitoa huko mara nyingi migodi inapovumbuliwa kuna stage ambayo wanaita feasibility stage, eh? Yaani maamuzi yote yanafanyika, na maamuzi hayo mara nyingi yanaangalia tukitumia njia hii tutapata faida au hasara, na kama ni faida ni kiasi gani. Sawa, eh? Mfano ile aina ya kwanza moja kwa moja ni free na nini na ni common approach, kwa hiyo mtatengeneza plant kutegemeana tu na ujazo wa ile resource ulionayo. Unajua kabisa itatulipa kwa miaka fulani. Hii ya pili nayo unaangalia vile vile, unatathmini, nikitengeneza plant yangu hapa, je, itanilipa? Kama ukijua ina maana gharama itakuwa ni kubwa. Sasa watu wenye mgodi, hata mimi mwenyewe nitaangalia, nikichukua hata mfano wa kawaida tu, nikichukua nyanya kutoka Ilula Iringa nije kuuza sokoni, na nikichukua nyanya kutoka Ilala sokoni nije kuuza Gengeni, na nikichukua nyanya kutoka Ilala sokoni nije kuuza Gengeni, ipi itanipa faida? Inawezekana kweli kule Ilula, kwa sababu umeenda karibu na mkulima, uwe kwa fikra, lakini
Atapata bei rahisi.
Japokuwa ni mbali.
fikiria changamoto za usafiri na nini na nini, mtu anaona hayo mahangaiko yote tayari ni hasara tosha, ngoja nichukue hapa ya Ilala ambayo ita double. Sasa hata hawa wenye migodi vile vile wanaangalia hilo. Inawezekana kabisa hata kujenga mtambo hapa, kama vyote vingekuwa vinaruhusu, ingeleta faida, lakini ni kiasi gani? Kama hapo walikuwa wapate milioni 1, lakini wakipeleka kule ambapo tayari haiwahusishi wao ku maintain ule mtambo kufanya nini, bado itawapa faida, haina usumbufu na bado inaleta faida. Ndio mtu anaamua kuisafirisha.
Okay.
Sawa, eh?
Naam. Tutarudi kwako Daktari Mshiu, tuanzie kwake Mhandisi Mwaipopo. Tumepata somo la namna ambavyo hizi dhahabu zenyewe na nyie ndo wataalamu wenyewe mnajua uko namna ambavyo zinachimbwa, lakini pia tumepata maelekezo ya namna hivyo, lakini moja ambayo inaonekana ni ya gharama na nyingine ni ile ya kawaida. Mmeshachimba. Katika kuchimba pale kuna yale ambayo ile ambayo mnaipata hapo hapo, lakini pia mnalazimika sasa kuchukulia yale ule mchanga mwingine na kupeleka nje ya nchi. Kwa nini inalazimika kupelekwa haya makontena huko kama nyie ndo watu ambao mnasimamia haya mambo?
Okay, asante Nurdin. Labda nianze kwa kuelezea utaratibu mzima unaofuatwa mpaka tunafikia kuwa na hii tunaita kwa Kiswahili makinikia, na sio mchanga kama lugha ambayo imekuwa ikitumika. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunakuwa na dhahabu ambazo zina chembe chembe kubwa kidogo. Na mfano mzuri tunatumia ni kama vile wakina mama wanapopembua mchele nyumbani.
Kwenye
Unakuwa na mawe, unakuwa na mchele. Vile vimawe mawe ni vizito vizito kwa lugha ile ya density, kwamba ina density kubwa kuliko mchele. Ukiweka kwenye maji, mama akianza kuzungusha, mawe yanaenda chini, unatoa mchele.
Yanashuka chini.
Ndivyo hivyo hivyo kwamba dhahabu ni nzito, ina density kubwa. Kwa hatua ya kwanza zile chembe chembe ambazo ni kubwa zinavunwa kwenye hatua ya kwanza tunaoita ya gravity concentration.
Okay.
Baada ya hapo bado una dhahabu, kwa hiyo inakwenda kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili ndipo pale ambapo tunatumia tabia Ya shaba. Kwa hiyo tabia ya shaba tunaitumiaje? Tunaweka reagents au kemikali ambazo zina tabia ya kuivuta shaba na hasa ikipulizwa na hewa. Kwa hiyo kunakuwa na bubbles zinapulizwa zinapanda. Kwa hiyo inavutwa kule juu. Ikiwa inavutwa pale inavunwa, inakwanguliwa tu. Kwa hiyo inapulizwa, inavunwa, inakwanguliwa. Unakuwa unaivuna shaba, unaiconcentrate. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba kinachofanyika pale ni concentration process. Na utai appreciate au utaikubali ukichukua kwamba tunapochimba kwa wastani, nichukue mgodi kama Buzwagi ambao mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuwa meneja mkuu wa ule mgodi wa Buzwagi, tunakuwa na wastani wa gramu kuanzia 1 hapo mpaka 2 kwa tani moja.
Kila tani moja. Gram.
Gram per ton. Okay. Ile hatua ya pili hiyo ya kuconcentrate inafikisha mahali ambapo kwenye hayo makinikia yanakuwa na gramu zinazokuwa ni 120, 150 mpaka 180 kwa tani. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ni tani ngapi zile zilikuwa na gramu 1 na kitu zimepita hapo mpaka kupata tani moja nyingine ambayo sasa dhahabu yake ni gramu 150, 180.
150.
Ndio maana inaitwa ni concentrate. Sasa hiyo hatua ya pili kama alivyoongea mtaalamu, baada ya kuivuna kwamba ni ina shaba, ndio inayozalisha makinikia. Lakini kabla sijaenda kwenye hatua makinikia, wacha nimalizie mfumo wa uzalishaji kwenye migodi hii sasa. Baada ya kuvuna kwa njia hii ya pili, inakwenda hatua ya tatu ambapo tunachanganya na kemikali madawa cyanide kama alivyoongea mtaalamu. Ile ina tabia kuiyeyusha dhahabu au kuifyonza dhahabu, na baadaye tunaivuna dhahabu kutoka kwenye aina hiyo ya majimaji kwa kutumia carbon. Au ni kama mkaa. Ikishavunwa tunapata pia aina fulani ya dhahabu ambayo na yenyewe imekolea.
Okay.
Sasa hiyo inachanganywa na ile ya kwanza ya kwenye gravity. Ndio tunafyatua ile miche ya dhahabu.
Okay.
Kwa kutoka kwenye migodi tunaifyatua ile miche ya dhahabu kutoka kwenye sehemu hizo mbili, ya kwanza na ya tatu.
Concentration ambayo ndio ilikuwa ya kwanza.
Ndio ilikuwa ya kwanza na ile ya tatu. Sasa ile ya tatu huwa tunaita ni kama scavenging. Yaani ile sasa ni kama kwenda kuchukua makapi. Lakini pia ni dhahabu aghari.
Okay.
Kama ingekuwa inawezekana, ingekuwa ni vizuri tukaishia kwenye makinikia. Uzalishaji wa dhahabu ya makinikia ni wa gharama nafuu kuliko uzalishaji wa dhahabu ya kwenye matenki cyanide. Kwa nini? Cyanide hiyo ni kemikali ya ghali sana. Tunaisafirisha kutoka nje, tunaingiza nchini. Ukishaitumia tunafahamu athari zake. Inabidi tuiharibu kwa kutumia aina nyingine ya kemikali. Sasa ile hatua ni hatua ambayo inazalisha dhahabu ambayo ni gharama. Kibiashara ingelikuwa heri dhahabu ikaishia kwenye hatua hii ya makinikia. Sasa tumalizie hapo kwamba tumepata dhahabu miche kutoka kwenye hatua ya kwanza ya gravity concentration na ile ya mwisho ya kutumia cyanide. Turudi hapa ambapo tuna makinikia. Haya makinikia tayari dhahabu iliyomo kama nilivyosema ni karibu gramu 120, 150. Ukichukulia gramu 150 kwa tani, ukaibadilisha ile tani iwe na yenyewe gramu, utafute asilimia, utapata asilimia 0.0. Ile moja tano ukiamua kuiround off kwenye moja hapo unapata 2. Kwa hicho ndio kiwango cha dhahabu kinachokuwepo kwenye wastani wa tani moja. Shaba sijaizungumzia kiwango chake tunapoichimba. Tunapochimba shaba inakuwa kwenye wastani yenyewe tunatumia zaidi percent wastani. Inakuwa sifuri nukta labda moja, mbili, wakati fulani hata 0.09 asilimia kwa tani moja. Kwenye ile hatua ya kuconcentrate, kwa sababu ya ile tabia ya shaba, utakuta yenyewe imekuwa concentration yake imeenda juu zaidi. Tunakuwa kwenye asilimia mpaka 18 kwa mgodi kama wa Buzwagi. Bulyanhulu shaba ni kidogo, inakuwa chini.
Sasa mhandisi, kwa kulingana na haya mambo ambayo mna yapo kwenye biashara yenyewe na gharama ambayo inaongezeka kwa kiwango hicho kikubwa, mwenyewe umesema kwamba ni bora ingebaki pale kwenye ile hatua ya pili Yeah.
Ya makinikia.
Badala ya kwenda huku kwingine. Sasa kwenye haya makinikia unaniambia kwamba katika tani moja yawezekana mkapata 0.02. Mnaondoa mchanga mnapeleka labda katika huko nchi nyingine. Gharama zake zipoje?
Gharama zipo lakini si kubwa sana na hazifikii gharama za ile hatua ya tatu. Gharama kubwa zipo kwenye namna mbili. Kwanza ni kusafirisha. Cha pili ni ule ushuru unaolipia kwenye hatua ile ya kutenganisha sasa kupata dhahabu na shaba. Kontena moja nafikiri tunasafirisha shaba chukua kama dola 2000 hivi na kitu kutoka site kuja hapa. Ule ushuru wa kusafishia tani moja sina takwimu sahihi kabisa, lakini hauzidi dola kama 1000. Kontena moja, kwa sababu nimesema lina wastani wa gramu 150 kwa tani. Ukibadilisha hiyo kwenye wakia unapata wakia au ounces kama 100.
Okay.
Ounces 100 kwa bei ya dola 1200 kwa wakia moja, unakuta unapata dola karibu 120,000.
Yeah.
Shaba niliyosema ipo kwa asilimia 18. Ukibadilisha ile asilimia 18 ukatafuta una mass au tani kiasi gani kwenye kontena la tani 20 utapata tani 3.6. Sasa shaba bei yake sio ya juu sana, na shaba inakuwa quoted kwenye pounds, latili. Kwa latili moja ya shaba sasa hivi ni kama dola 2 na kitu hivi. Kwa hiyo kilo moja unazidisha mara mbili kwa sababu latili 2.2 ndio zinafanya kilo, ndio bei yake. Kwa pamoja na kwamba ni nyingi, lile container moja tani 3.6 ni shaba, lakini kimapato ukichukua mapato ya dhahabu ni asilimia 90 ya kilichomo mle. Inayobakia hiyo ndio unaipata kwenye shaba, asilimia kama 9-10 hivi. Halafu kuna kuwa na fedha. Fedha na tabia ya kuambatana na dhahabu. Fedha kwa maana ya silver.
Silver.
Na ambayo na yenyewe bei yake inapimwa kwa ounce au kwa wakia ni karibu dola 15 17 hapo kwa ounce moja, wakia moja. Kwa unapata mapato kidogo pia pale.
Mhandisi Mwaipopo, moja ya vitu ambavyo katika huu mjadala ambao tunao kwa sasa, watu wanasema kinachofanyika ni mule ndani uwe imejaa dhahabu nyingi, ndicho ambacho watu wameaminishwa kwa kiwango hicho, na wanasema kwamba inawezekana tu ikawa ni njia ya kutorosha. Kuna ukweli juu ya hili, na unapoweza kuitorosha hiyo inawezekana, kwani process zake pia zipoje hadi nyie mnachukua mchanga na kuanza kuweka kwenye ama container?
Ngoja nilizungumzie namna mbili. Kwanza nilizungumzie kwa upande wa kampuni ya ACACIA. Kampuni ya ACACIA ni kampuni ambayo imeandikishwa kwenye soko la hisa la London, Uingereza. Kuandikishwa tu na kuendelea kubakia kwenye soko lile ni kielelezo tosha cha kwamba ni kampuni inayozingatia utawala bora, good corporate governance. Haiwezi kufanya mambo kama haya na ikabakia kuwa imeandikishwa kwenye soko la hisa Uingereza, haiwezi. Sasa ngoja tuelewe. Nitoe picha ya mashaka. Najua watu wameshasema kuna asilimia 90 dhahabu. Sasa ngoja nikueleze vizuri ili tufuatane. Ukisema kwa mfano kwenye container moja kuna asilimia 90 dhahabu, sio? Na ile container tumesema ni tani ngapi?
Tani 20.
20. Asilimia 90 kwa lugha rahisi ili kila mtu aelewe, maana yake ni katika kila 10 9, si ndio? Kwa hiyo kwenye 20 kuna 10 2. Kwa katika kila 10 moja 9 ni dhahabu.
9, kwa hiyo 18.
Kwa hiyo ina maana container moja lina tani 18 ya dhahabu, si ndio? Yamekutwa makontena pale mangapi?
200 kama 60 hivi.
Tuchukue 100 100, turahisishe hesabu. Tufanye yale 100, maana yake yana tani ngapi za dhahabu?
Ambayo itakuwa ni 1,800.
1,000 800.
800.
Kuna na 100 mengine
1,800 pia.
ukiyajumlisha yale inakuwa ngapi?
3,600.
Haya. Dunia hii tangu Mungu ameiumba haijawahi zalisha tani 3,000 kwa mwaka mmoja. Uzalishaji wa dunia nzima Wa dhahabu.
Kwa dhahabu.
Mpaka labda takwimu za mwaka 2015, sidhani kama nimeangalia 2016, ni tani 2500. Wakati huo dunia inazalisha tani 2000, Afrika Kusini kwa inazalisha tani 600. Imeshuka mpaka kwenye tani 400. Ukiambia dunia kwamba kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa kipindi kifupi hiki kuna uzalishaji ambao dunia haijawahi zalisha, Kwamba kuna tani zaidi ya itakuwa ni zaidi ya 4,000 sasa. Nafikiri tutashangaa sana.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba kontena moja lina asilimia 90, unaweza kuona ni kiasi gani ni kadirio au ni tafsiri isiyo sahihi.
Asilimia 90
Labda kwa
Hata ule mche wa dhahabu, labda niseme ule mche wa dhahabu ule ambao nimesema unafiatuliwa, hata ule hauna asilimia 90 dhahabu. Ndio maana unapelekwa kwenye refinery.
Ili kuweza kutenganisha.
Hata ule mche ule sio asilimia 90 dhahabu, ni chini ya 80. Unakuwa na shaba na unakuwa na uchafu mwingine. Naona mtaalamu anataka kuongea.
Nilikuwa nataka kwenye kuwaelewesha Watanzania vile vile kwa hiyo issue ya asilimia 90 ya container ni dhahabu. Tuna mifano mizuri, tuna matrela ambayo yanatoka Zambia akiwa amebeba kopa.
Yeah.
Tunaonaga kabisa ni kama hayajabeba kitu. Kwa sababu yamewekewa silesi ndogo ndogo tu za vipande vya kopa, yanaleta bandarini. Na lile trailer unaliona kabisa linateseka kwa ule uzito wa kopa. That means, na kopa kitaalam tu, kopa na dhahabu, dhahabu ni nzito zaidi.
Nzito zaidi.
Sasa container lenye asilimia 90 ya dhahabu inamaanisha hata gari kutoka hatua moja haitaweza.
Alibebeki. Lakini tuende kwenye hili Dokta. Moja mijadala imekuwa ni kwamba watu wanasema na hata serikali yenyewe, wanasiasa na watu wengine ambao ni wafuatiliaji wa mambo wanasema licha ya marufuku, lakini sasa tuwe tuna viwanda vyenyewe vya kuweza kufanya concentration na kutenganisha sasa kwamba haya makinikia badala ya kupelekwa huko tuyafanyie hapa nyumbani. Tunaweza kumudu?
Nadhani hapo tunarudi tena kule kule mwanzoni kuangalia nature ya dhahabu ambayo tunaipata.
Okay.
Tunaipata kwa sababu tayari tunaambiwa kuanzisha mtambo, kuwa na mtambo kama huo kutengeneza, unahitaji mtaji. Unahitaji muda. Sasa kama tunataka kutengeneza, lazima tuangalie kwanza aina ya dhahabu tunaipata, hicho kiwango kinachopelekwa nje. Je, Bulyanhulu sasa hivi Buzwagi inaenda kufungwa, si ndio? Kwa hiyo itabaki Bulyanhulu. Kama mageologist na maengineer, labda inabidi kufanya utafiti kuangalia hii aina ya dhahabu ipo Bulyanhulu, je, na kwenye migodi mingine ipo? Na kama hiyo haitoshi, inabidi kuproject na sehemu ambazo zinaviashiria migodi ya namna hiyo. Ili at the end kama kweli tunatengeneza mtambo kama huo, tuwe na materials ambazo zitafeed kwenye huo mtambo. Isije ikawa tunatengeneza sasa hivi afu baada ya muda inaenda kuwa gofu kwa sababu hamna material, raw material ya kufeed kwenye huo mtambo. Na kitu kingine ni kwamba sasa hivi tunaongelea hizo aina mbili kuu, lakini dhahabu ina mara nyingi hata ukiangalia dhahabu ya kila mgodi unaweza kukuta zinatofautiana. Ndio kama imeambatana na aina gani ya madini, na kila aina ya madini ina njia yake tofauti ya jinsi ya kuyaondoa. Kwa hiyo ukiangalia, sijui kama tunaweza tukatengeneza mtambo ambao utakuwa ni overall, unaweza ukayeyusha kila aina ya dhahabu.
Ya dhahabu na
Kwa hiyo ni cha kwanza ni kufanya tathmini resource yetu, kwa maana ya dhahabu Tanzania nzima inapatikana zaidi kwa pasenti kubwa ya aina gani. Yes, na vile vile hiyo haitoshi, ni kuangalia vile vile na kiuchumi. Wanaita cost benefit analysis. Tukitengeneza bado tutaendelea kupata faida. Kwanza haitakiwe tu ni sawa na ile, lakini labda zaidi ya ile. Unaweza kuta unatengeneza kile ulichokuwa unakipata ndo kikapungua zaidi.
Okay.
Of course sasa hivi serikali tuko kwenye mapinduzi ya viwanda. Tunatamani nchi yetu iwe na viwanda. Na hichi ni kitu kimoja hapo ambacho ni kiwanda by the way.
Yeah.
Faida mojawapo ni ajira kwa Watanzania na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo yote unaweza ukasupport, lakini kila kuanzisha mtambo kama huo bado unahitaji wataalamu kukaa chini na decision, maamuzi atakayofanya yawe ya kitaalamu. Ni nia nzuri ya serikali, lakini maamuzi lazima yawe ya kitaalamu.
Mhandisi Mwaipopo, wewe umebobea katika haya mambo. Hebu tupe uzoefu wako kama tunataka kuanzisha hivi viwanda. Kwa hiki ambacho tunakizalisha tu hapa nchini kitatosheleza ama na sisi itabidi tulazimike kuomba mataifa mengine hayo yanakuja na kutumia hicho kiwanda?
Ni lazima kuwe na makinikia ya kutosha. Lakini kama nilivyosema, Inahitaji nishati kubwa na ya uhakika katika kuendesha smelter. Kwa hiyo inabidi lazima kuwe na miundombinu hiyo ya kutosha ya kuendesha smelter. Katika kurudi nyuma na kuangalia kila mara kwamba tunaweza kuwa na smelter labda ya ukubwa gani au kumvutia mtu kumpa takwimu. Tulikuwa tunaangalia hata juzi hapa, nyingi zilizopo duniani ni kubwa, na kama ambavyo naelewa kiuchumi, the bigger the better. Kwa hiyo unajaribu kurudi kwenye ndogo tu uangalie, lakini bado iwe inalipa kibiashara. Kiwango cha umeme ambacho unaweza kuhitaji ni karibu megawatts kwenye 400 kwenda 500.
Okay.
Sasa mimi sio mtaalamu wa sekta hii ya nishati kwa Tanzania, lakini kama sijakosea tunatafuta kuelekea kuzalisha megawatts 2000. Kwa hiyo ukileta kwa leo una maana kwamba ni kama robo ya nishati tulionayo ndio itumike kwenye kiwanda kile.
Iende kwenye kiwanda kimoja.
Ukirudi kwenye makinikia kama alivyoongea dokta hapa, migodi hii miwili kwa pamoja inazalisha karibu wastani tani 50 kwenda 60 elfu kwa mwaka. Smelter ndogo ambayo imeangaliwa hata na baadhi ya watu wengine, ambayo unaweza ukaijenga, inahitaji karibu tani 150,000 hivi
Okay. Ya makinikia.
ya makinikia, 150,000 kwa mwaka. Kwa moja kwa moja unakuta kwamba tuko hata chini ya nusu, na bado kwa sababu ni kitu ambacho kimtaji, mtaji wa kuwekeza ni mkubwa.
Okay.
Katika kuangalia pia inaonekana unazungumzia dola karibu 500,000, dola milioni 500 za Marekani.
Milioni 500.
Sasa dola milioni 500 ukiziwekeza leo kibiashara, ni lazima ufanye biashara ambayo itakwenda kurudishia mapato ya gharama za kuendeshea na pole pole inalipa ule mtaji. Kwa moja kwa moja tunasema ni uwekezaji wa muda mrefu. Sasa uwekezaji wa muda mrefu ni lazima pia uwe supported na uhakika wa kuendelea kuwepo kwa muda mrefu zaidi.
Wow.
Sasa huo uhakika unaupata kwenye na makinikia yatakayoendelea kuwepo kwa muda gani.
Na kiwango gani?
Bulyanhulu hauna mashaka, ni mgodi wa muda mrefu. Ni mgodi ambao watoto wetu na watoto wa watoto wetu wanaweza kuja kufanya kazi pale.
Na.
Lakini Buzwagi ni mgodi ambao katika siku zetu chache tunazouangalia hautakuwepo. Kwa moja kwa moja yale makinikia ambayo tunayazungumzia 50 60 yatapungua kwa karibu nusu. Hata kama Bulyanhulu ikijitahidi kuongeza uzalishaji haiwezi kufikia hata ile 50 ambayo ilikuwa nchi inazalisha kama makinikia. Lakini tunaunga mkono juhudi za kuangalia upya.
Okay.
Na kama alivyoongea Dr. Mshiu, ni lazima urudi nyuma uangalie kuna teknolojia imebadilika labda ambayo inaweza ka support kuweka hapa nchini tukamvutia mtu akawekeza. Kama ipo ni jambo zuri, lakini hata kama haipo kibiashara tunafanya biashara nzuri kwa kuuza makinikia nje.
Nje.
Tunapata mapato tunayostahili kama kampuni na nchi inapata mapato tunayostahili kama nchi.
Naam, ni mizani ya wiki hiyo. Wakati umekuwa si rafiki sana kwetu, lakini tulikuwa na moja mjadala ambao ulikuwa na lengo la kuweza kutoa elimu tosha kuhusiana na hii biashara ya wengi bado wanafahamu kama mchanga, lakini mhandisi hapa Mwaipopo anasema lugha sahihi makinikia, ambayo ndio lugha ya kitaalamu, na wao wanasema kuna hatua wanafika wanaishia hapo, then wanachukua na kuuza hayo makinikia, na baadaye wao wanapata ambacho wanastahili kupata, lakini pia serikali nayo imekuwa ikipata kile ambacho wanastahili kukipata. Naam, nikushukuru sana Dr. Asa Mwaipopo.
Asante.
Naam, ni meneja mkuu na ushirikiano wa masuala ya serikali kutoka kampuni ya ACACIA ambayo tulikuwa naye hapa akitusaidia kuelezea namna ambavyo kampuni inaenda, lakini pia kama mtaalamu wa masuala mazima haya ya mambo ya uchimbaji wa dhahabu.
Asante Nurdin.
Lakini pia tumekuwa naye Daktari Elisante Mshiu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yeye pia ni mtaalamu wa masuala ya jiolojia. Kushukuru sana daktari.
Asante sana.
Naam, na wakati mwingine tena tukiwa tunakuhitaji basi utuunge mkono. Mizani ya wiki leo ndio inafikia hapo tamati yake. Naamini kwamba juma lijalo pia tutakuwa na mada nyingine muhimu na nzito kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe kufahamu masuala mengine yanavyoendelea. Nakumbuka kwamba bunge nalo pia juma lijalo itakuwa limekwisha anza, kwa mengine huenda akaibuka kule bungeni mjini Dodoma. Na bunge hili ni bunge la budget, na tulielezwa kwamba hata bajeti yenyewe basi msimu huu imejielekeza kwenye masuala mazima ya ujenzi. Naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba tu ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam TV.
Kila la heri.